Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, nitazungumza swala la wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2016-17 tukiwa hapa bungeni, wachimbaji wadogo Tanzania walikuwa wanachangia milioni 81 tu kwa mwaka. Lakini baada ya kumshauri waziri wa fedha ambaye sasa ni makamu wa rais Mheshimiwa Mpango, alitusikiliza na wakawaita wachimbaji wadogo, wakawaeleza sababu zinazowafanya watoroshe dhahabu. Na serikali ya awamu ya tano pamoja na mambo mengine, baada ya kuwasikiliza wachimbaji wadogo, iliamua kupunguza kodi zote kutoka kodi ya 54 lakini ikarudi mpaka kodi 7%. Na Mheshimiwa Spika, matokeo yake tumeyaona. Tulikuwa tunachangia milioni 81, leo tuko kwenye bilioni 500. Hili ni jambo kubwa sana Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, nimemwona Mheshimiwa Waziri amepunguza kodi kwenye refinery, halafu ameongeza 2% kwa wachimbaji wadogo. Kama ukiweza kuipata ile clip Mheshimiwa Spika, tulivyokaa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano wakati tunamuomba apunguze ili tuache kutorosha dhahabu, angejifunza kutokea hapo. Matokeo yake ni nini? Utoroshaji wa dhahabu hauhitaji kuwa na beria, wala serikali haina polisi wa kuweza kuzuia kutorosha dhahabu. Dhahabu ina staili nyingi mno Mheshimiwa Spika. Hata kwenye nywele, hata kwenye kwapa zinatoroshwa dhahabu kwa staili. Kama anavyoingia mfungo wa gerezani, unakuta anavuta sigara, imeingiliaje utajua mwenyewe baada ya kumgundua anavuta. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri, swala la kuongeza 2% kwa wachimbaji wadogo ni kuombe sana uliache Mheshimiwa Spika. Hata kwenye kamati yetu sisi tumeomba bado hata hiyo 7% ukifata ukweli mpaka sasa bado wanatoa karibia 30% na kitu. Kwa tuliomba pia ipunguzwe, kwa sababu mtu kutoa dhahabu chini mpaka kwenda kuuza dukani ameshatoa 7% karibia mara 4. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, swala la wachimbaji wadogo tumeona walivyochangia kwenye pato la taifa, ilitakiwa tuwapunguzie kutokana na ugumu wa kazi yenyewe ilivyo, ili waweze kuchangia zaidi ya hapo. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la pili ni swala la machinga. Mheshimiwa Spika, hapa nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mtaka. Na tukizungumzaga humu mnatuona kama masireki, lakini nadhani mmejionea kwamba tuliwadisturb machinga, wamefilisika, tumeachiwa mabanda, halafu sasa hivi tena tunawapelekea bilioni 45. Mheshimiwa Spika, bilioni 45 mkizitoa, watakaofaidika labda ni machinga wa Dodoma. Kwa sababu gani? Mkuu wa mkoa wa Dodoma baada ya kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba watengenezewe mazingira halafu wahamishwe, ndo anaandaa mazingira, mpaka leo hajapiga machinga. Mpaka leo anamaliza soko na amekaa nao akamwambia sehemu sahihi ni hapa, anatengeneza soko la mfano, watu watahamia pale. Hao watu ukiwapa mchango ni sahihi Mheshimiwa, ukiwapa mkopo ni sahihi Mheshimiwa Spika, wataenda kufaidika nao. Lakini jifunzeni kwenye mikoa mingine ambayo tulikurupuka kupiga bila maandalizi. Tuchukue mfano Mwanza hapo ndugu yangu, kwa Mheshimiwa Mabula, tumewapeleka dampo. Leo nenda pale dampo, yamebaki mabanda ya mabati. Watu wote wamefilisika, wamerudi kijijini. Wamekimbia madeni ya SACCOS, wamekimbia madeni wanakokopeshwa madukani. Hayo ukitumbukiza bilioni 45 nani atazichukua? Ukichukua maana yake tunaenda kulipa madeni ya machinga waliofilisika. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, haya mambo Mheshimiwa Rais anapokuwa anawaelekeza waheshimiwa mawaziri, yaani muende mbele zaidi, hana maana ya kumchanganya na kuvuruga watu. Nyinyi muongeze wigo sasa huko mbele kwamba tunawawekaje hawa watu wabaki salama na mitaji yao na waendelee kuipenda serikali yao bila kuona kwamba sisi tunawanyanyasa. Ningependa na wakuu wa mikoa wengine waje wajifunze kwa Mtaka hapa Dodoma. Mimi nimewekeza Dodoma, hakusumbua mtu yoyote mpaka leo, na watu wako safi. Sasa soko linaisha, wahame waende sehemu sahihi ambayo hata watu wenyewe wameona kumeandaliwa, sio kupeleka zimamoto ya mabanda. Matokeo yake watu hawauzi, mwisho wake wanaanza kuyachoma tu, bora lichoma, afadhali tufe wote tukose kila kitu. Na lingine mwenyekiti, nizungumze swala la elimu bure. Serikali imefanya jambo kubwa sana kuweka elimu bure, lakini hapa niulize swali dogo tu na waziri aje anijibu. Wakati unatangaza elimu bure kidato cha 5 na 6, tayari wananchi wengine walishalipa ada za watoto zao kwa mwaka huu. Je, hizo hela zinarudi au zinaingiaje sasa kwenye utaratibu? Tayari wameshalipia watoto wao, msamaha wa serikali umetoka, zitakapoenda zile ruzuku zitarudishwa kwa wananchi ambao walikuwa wameshalipa au namna gani? Ili uje na hayo majibu. Lakini swali lingine Mheshimiwa Spika, Swala la bwawa la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, na sisi kama kamati tumeenda mara 4. Unajua huu mradi ni mkubwa sana Mheshimiwa Spika. Mimi ningekuomba ili kupunguza haya maneno ya kusikia mitandaoni, siku moja ikikupendeza utoe magari hao wabunge waende wakaone. Huo mradi ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe nilipiga kelele hapa, lakini umetupa ruhusa, tumeenda tumekagua mradi uko mbali mno, lakini unapoingia kwenye bunge tunasema mradi upelekewe tume. Tunatuma kitu gani? Tunatuma kitu gani? Tusikatishane tamaa. Huu mradi ni mkubwa. Siku moja Mheshimiwa Spika, bunge lako kwa heshima, hata kama ni kutumia mabasi, hebu twende wabunge wakaone kinachofanyika, ili hii mambo ya kukatishana tamaa, mradi uko vizuri na hatuhitaji mambo ya tume. Unatuma nini wakati tume tupo sisi kamati ya nishati tumeenda na tumekuja tumeeleza kwenye taarifa. Tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Rais, kwa sababu huu mradi ni mkubwa sana waheshimiwa wabunge, hata ungekabidhiwa wewe. Hakuna mradi ambao umekwama leo kwenye hii serikali ya awamu ya sita, hata kama amerisi miradi mikubwa. Sasa tukisimama humu kuponda, mara mwingine anaponda sijui single cess, staili yoyote, sisi tunachotaka ni miradi ikamilike. Tusimkatishe tamaa Mheshimiwa Spika. Kuchukua nchi kwenye janga kama lililoipata Tanzania, na leo miradi ya matrilioni ikaendelea kusurvive, huyu mama anastahili kupongezwa sana, ndugu wabunge, waheshimiwa wabunge. Sio jambo dogo. Kuna watu humu ndani Mheshimiwa Spika, akifiwa mke tu humu ndani anakuwa kama chizi na analea tu watoto wawili, mtu labda na bibi yake na shangazi. Leo mradi wa matrilioni na miradi inapigwa inaenda, alafu tunakaa kupiga majungu. Tuna matatizo mengi kwenye majimbo yetu Mheshimiwa Spika, tujikite kuongelea majimbo yetu, tuachane na kukatishana tamaa kwenye miradi. Tunaonekana kama sisi wajumbe wa kamati ya nishati na madini hatuna akili. Watu wengine wakisimama wanasema tupeleke tume, unatuma kitu gani? Wengine kwenye kamati zao mko hoi. Kamati ya nishati na madini Mheshimiwa Spika, tulichagua taaluma zote, tunayo injinia wa TANESCO hapa, na sisi wenyewe watu wakabaji wa tunaojua hela tumo.
Ngoja Mheshimiwa Msukuma, kamati za bunge zote ziko vizuri, hamna kamati yoyote ambayo iko hoi. Hapo tu Mheshimiwa, aendelea na mchango wako. Kamati zote ziko vizuri, waheshimiwa wabunge wote wako vizuri. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, ndio maana nasema ni vizuri tukaendelea kumtia moyo Mheshimiwa Rais, hasa kwenye miradi mikubwa ya kimikakati, tukaiacha ifanye kazi. Maneno mengine tutazungumza baadaye Mheshimiwa Spika. Swala lingine Mheshimiwa, mimi naunga mkono swala la kufanya mikutano wakurugenzi na wizara kwenye mitandao ni nzuri. Hivi niwauliza anayepinga hiyo, kazi yetu sisi wabunge ni nini kule kwenye halmashauri? Si ni kuisimamia serikali, na tukija humu tunasema kuna mapungufu, kuna nini, tunasema hii kila siku mawasha, semina, hawa watu wote wasomi. Mheshimiwa Spika, tunamaliza tunachezea kufanya mikutano ya mitandao. Sisi tulikuwa tumeshaanza kwenda kwenye mitandao. Ka corona kameisha, tunataka mawasha makongamano. Hapana Mheshimiwa Spika, hili kitu na mimi naunga mkono kabisa kwamba serikali jipange, turudi kwenye mtandao. Na ndio maana ya maendeleo, hata ukiyakataa leo, huko mbele tutafika tu Mheshimiwa Spika. Swala lingine Mheshimiwa Spika, swala la ushuru wa vitenge. Mheshimiwa Spika, tatizo letu Tanzania, yani mpaka kitu kikiharibika ndio tunakaa kujadili kurescue situation. Kwa sababu gani? Nimeona hata kwenye kitabu cha waziri anafuta kodi zote za nyavu ziwani, lakini sasa ukifuta hizo leo, tuliwashauri humu wakati mmeanza kuvuruga tasnia ya uvuvi, hamkutusikiliza. Leo watu wote kule wameshafilisika, hawakopesheki. Ukifuta kodi hiyo, mitego anayoinunua ni nani? Au basi nyie serikali leteni mitego mwakopeshe wavuvi, tuanze upya, maana ndio wenyewe mliwafilisi wavuvi. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, swala la vitenge ni swala la muhimu sana kulikaa na kulifikiria. Turudi kwenye utaratibu. Leo Tanzania hatuingizi vitenge, lakini ukienda kwenye magodauni ya Dar es Salaam, magodauni yamejaa vitenge. Hamjiulizi wenzetu vinaingiaje? Wafanyabiashara ni wajanja siku zote, wanaandika transit, wamefika ng'ambo kule, wabongo hawa wana maduka Malawi mpakani, halafu wanarudisha hata kwa bodaboda. Kila siku godown zimejaa. Sasa nani anayekula hasara? Tunapeleka kodi Malawi badala ya kulipa kodi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri sana Mheshimiwa Spika, serikali ione namna gani tulikosea kupandisha ushuru wa vitenge. Tuone na hali yenyewe kwamba tumepandisha, tumekosa kabisa, anayepata ni Malawi. Sasa faida yake ni nini? Vizuri Mheshimiwa Spika, Tukarudi kwenye utaratibu wa kawaida ili wafanyabiashara wetu waweze kuenjoy na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, swala la kitambulisho cha NIDA. Mheshimiwa Spika, mimi najaribu kuuliza kwamba tulivyoambiwa tunaenda kwenye NIDA tukaona pengine tutapunguza kutembea na makorokoro kwenye pochi. Lakini leo hii bado na kadi za benki sijui 8. Mheshimiwa Spika, bado tena ukienda kukata leseni unaombwa utoe tini namba. Mheshimiwa, unaona hii pochi mheshimiwa, humu hamna hata buku humu. Yote ni makorokoro, yote humu ndani yamejaa. Ukiwili kitambulisho. Sasa nyinyi wasomi wetu tengenezeni kitu kimoja. Kwa mfano kwenye NIDA, mbona tukienda Ulaya tunaona ukitoa kadi moja inaonyesha mpaka watoto ulionao, hata akifa inaonyesha. Mtengeneze kitu kimoja. Sasa kila mwaka mnakuja na style. Mlituambia kitambulisho cha mpiga kura kitakudhamini benki. Leo ukienda na kitambulisho cha mpiga kura wanasema hii haitakiwi, lete NIDA. Ukiwaambia tena NIDA sijapata nina namba, naambia lete barua ya mwenyekiti.
Taarifa.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mara lete tini namba.
Taarifa.
Yaani pochi humu ingekuwa na kisukuma kwamba nimeweka na hirizi, haibebeki Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bunge, nani amesoma taarifa?
Sasa ni vizuri wasomi wetu muende mbali zaidi, mtengeneze kitambulisho kimoja.
Mheshimiwa. Haya, Mheshimiwa Msukuma, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Spika, mzungumzaji amesema wasomi wetu. Sasa ninachotambua ni kwamba yeye ni daktari sasa hivi. Sasa yeye na yeye ni mmoja wapo kufanya hizo changes.
Waheshimiwa Bunge, hii taarifa aliyoisema tena nimeshaletewa malalamiko, naendelea na tutatumia utaratibu gani mzuri. Udaktari wa Msukuma sio udaktari wa kisomo. Lazima tutofautishe mambo hayo, kwa sababu nimeletewa malalamiko kama spika kwamba kuna watu sasa watataka kuacha kabisa kuitwa madaktari kwa sababu sasa kila mtu ni daktari. Sasa Msukuma udaktari wake sio wa kisomo. Kwa hiyo akisema wasomi anamaanisha wenye kisomo. Yeye sio wa kisomo, ni wa heshima. Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nilitaka ni kwanza ni ndo tofauti sasa ya madaktari kama sisi wa heshima. Hiyo ndo tofauti aliyoiuliza Mheshimiwa Spika, nani mtoa taarifa. Hiyo ndo faida ya kuwa na madaktari wa heshima kwenye nchi kama mimi, kwa sababu naona makosa tunayokosea na warekebisha ili mkae vizuri, Mheshimiwa Spika. Na ndo maana Mheshimiwa Spika, heshima haiji ovyo, lazima uigharamie. Sasa mimi nina heshima ya kimataifa Mheshimiwa Spika, inatakiwa bunge linipigie makofi kwa sababu Mheshimiwa Spika, mimi ni Mtanzania wa kwanza wa darasa la 7 kuwa na doctorate ya heshima. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, leo sio siku ya kuelezea hayo, lakini ile sio doctorate, ndio maana inaitwa honoris causa. Kwa hiyo leo sio siku ya hayo masomo, sio umepewa sio umepewa kwa staili hiyo. Waheshimiwa wabunge, tuendelee. Nilikuwa nimeshamtaja